Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa bwana kwa ajili ya kuletea update ambayo imetukuta au imetufikia leo hapa studio zetu, na kama bado hujasubscribe bwana, hakikisha tu una subscribe ili usio unapitwa na update kama hizi ambazo zina trend huko mitandaoni, yani on time tutakuwa tunafunua tunafukua zile za ndani kabisa ambazo unaweza ukawa uzipati kabisa sehemu nyingine yoyote, unazipata hapa hapa Trend TV. Kwa hiyo ni kitu cha busara kwako kuhakikisha umesubscribe ili usio unapitwa na vitu kama hivi. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba KILLY ametengeneza ngoma mpya. KILLY namzungumzia yule jamaa ambaye ni close friend wa Cheed, walitoka pamoja Kings Music wakahamia Konde Gang and then wakajitoa Konde Gang, na hivi karibuni tu walikuwa wanazungumza vitu vingi sana. Tumeona wakifanya interview sehemu tofauti tofauti, mpaka Wasafi walienda kwa ajili ya kufanya interview, na interview ambazo wamekuwa wakizifanya walikuwa wana expose baadhi ya maovu ambayo walikuwa wanafanyiwa na Harmonize na vitu vingine kama hivyo. Sasa this time around bwana KILLY, kama unakumbuka, kuna muda alimtumia ujumbe mrefu sana Harmonize kwamba akimlaumu kwamba bro, sio unazungumza vitu vibaya kutuchafua kwa sababu wewe mwenyewe pia umetufanyia mambo mengi mabaya. Akasema kwamba walipokonywa gari, lakini pia vile vile ilitakiwa mkataba ni kwamba management ya Konde Gang ndio ilivunja mkataba na wao, kwa hiyo wao walitakiwa walipwe, lakini wakawawekea figisu na ujanja ujanja hapa na pale, wakawa kuwalipa na magari wakachukua and then wakatolewa pale katika ile management ya Konde Gang. Pia vile vile wakasema kwamba wakati wako pale walikuwa wanateseka kwenye swala zima la mpaka makazi, kodi, chakula, mavazi, production ya nyimbo, show walikuwa wanapata, lakini management inazuia wao kwenda kufanya show. Ni vitu ambavyo vilikuwa vinawafanya wao wateseke, mpaka kuna kipindi mwenyewe KILLY akasema kwamba kuna kipindi alikuwa mama yake anaumwa, alipata show ya milioni 10 lakini management ikakataa. Kwa hiyo jamaa ilimuuma sana kiasi kwamba akalia sana huyo mshikaji, yani KILLY alilia kutokana na hicho kitu. Sasa this time around bwana ni kwamba KILLY bwana ameachia ngoma. Amefanya collab na moja kati ya wasanii ambao ni upcoming. Nasema upcoming kwa sababu huyu msanii ambaye KILLY amefanya naye kazi mimi simfahamu, na nimeuliza hata watu wangu wa karibu hapa, ni msanii ambaye bado hajawa na jina kubwa. Umeelewa? Angekuwa na jina kubwa obviously tungesema kwamba ni mtu fulani, na wewe pia bila shaka ungekuwa unamjua, lakini inawezekana wewe unamjua lakini sisi hatumjui kutokana na kwamba bado jamaa jina lake halijafika viwango hivyo. Sasa KILLY amefanya kazi na huyu jamaa na hii ngoma inaitwa Papa God, yani kama vile Mwenyezi Mungu, yani namzungumzia Mungu, umeona? Yani kama vile yani kwamba wanazungumza vitu lakini at the end of the day wanarudisha sifa kwa Mungu. Sasa katika hii ngoma kuna kama ujumbe ambao unamuhusu Harmonize kwa hali yani to the maximum. Yani kuna parts za hii ngoma hata ukiangalia lyrics video tu inaonyesha kabisa kwamba hii ngoma inamuhusu Harmonize. Lakini kitu kikubwa zaidi ambacho kimemake headline kupitia ngoma hii ya KILLY ambayo inaitwa Papa God ni kwamba KILLY amesema kwamba siku hizi wachawi ni vijana, sio tena wazee. Ya nini kurogana? Kazi iendelee. Sasa ni vitu ambavyo amevizungumza vinaonyesha kama vile labda KILLY anaanza kunotice au kunotify watu kwamba kuna mambo ambayo yeye anafanyiwa, labda anasema kwamba riziki iko kokote, sio tu kwa Konde, akiwa anamaanisha kwamba yeye kutoka kwa Konde ametoka pale kutafuta riziki na ana uhakika kwamba ataipata kwa sababu riziki haipo tu pale Konde Gang kwa Harmonize. Umeona? Kwa hiyo amedai kwamba sehemu nyingine pia anaweza kupata, na hiki ni kitu ambacho kama vile amekirudia tu katika hii ngoma, kwa sababu hata hapo before alizungumza kwamba baada ya kupokonywa gari pale Konde Gang, ni kwamba alivyotoka akapiga haso zake za hapa na pale, lakini amenunua gari yake mwenyewe tena kali kuliko ile Crown ambayo alipewa pale Konde Gang. Umeona bwana, hicho ni kitu ambacho pia alizungumza KILLY na amekirudia tena humu katika hii ngoma. Mistari ambayo inapatikana katika hii ngoma bwana, ni kwamba kuna mstari hapa anasema kwamba eti siku hizi wachawi ni vijana hata sio tena wazee. Sasa ya nini kurogana? Kweli hawataki tuendelee. Kwenda kujitafuta si dhambi, msiponde, riziki haipo tu kwa Konde. Maisha ya bongo bwana ni uchawi na mazonge. So huo ni uandishi wa KILLY katika hii ngoma yake mpya ambayo inaitwa Papa God, na tumeifuatilia hii ngoma of course. Audio nadhani itakuwa iko released. Audio nadhani itakuwa iko released huko YouTube kama sikosei, kutokana na kwamba tumeicheki ngoma bwana kwa karibu kabisa na tumeshaanza kuona kwamba KILLY bwana ameanza kuipromote kwa sababu hapa katika post inayofuata kutoka katika ukurasa wake wa Instagram ameandika kwamba Papa God by Michu. Hapa akaandika pale akamtag huyo Michu akiwa ameshirikiana na KILLY. Tayari imeshatoka kwenye YouTube na tayari ipo katika link ya huyu jamaa ambaye ameshirikiana naye. So Hiyo ndo ngoma ya Papa God ambapo humo ndani bwana KILLY ameonekana kama vile amemtupia madongo mengi ya kutosha tu Harmonize. Sasa Mr Pimbi akiwa mmoja kati ya wadau wa game ya muziki wa Bongo Flava huko mitandaoni, na yeye pia ameposti hicho kipande cha KILLY katika hii ngoma, alafu akaandika kwamba bwana, mimi ni muumini wa muziki mzuri. Mashairi na ujumbe pia hapa KILLY ameua sana mzee baba, umeua sana mzee baba. Alafu akaposti katika ukurasa wake wa Instagram. Sasa comment ni nyingi kwa sababu humu ndani bwana Konde ametajwa. Kwa hiyo obviously utakuwa unaelewa kabisa kwamba kinachofuata hapo ni wadau, mashabiki wa Harmonize pia lazima watakuja kuweka maoni yao. Lakini watu wa karibu pia wa Harmonize nao pia wamekuja ku comment hapa, wamemsupport. Kwa mfano Sam Location, huyu ni mshikaji kabisa wa Konde Boy, amekuja ameandika kwamba amsha. Angela naye pia amekuja amecomment hapa, ameandika fundi. Na hata KILLY mwenyewe pia amekuja ku replay comment ya Angela ambaye ni mtu ambaye wote walikuwa pale Konde Gang na sasa hivi amejitoa. Ameandika kwamba bwana anaitwa Queen Angela, amekuja ku replay hivyo KILLY katika hiyo comment ya Angela. Haya, kwa mtu mwingine amesema kwamba kiukweli huyu hapa anaitwa Samtelo Junior underscore amesema kwamba bwana, huwaga mimi naumia sana kuona vipaji vyenye uwezo kama hivi vinakosa sapoti kubwa, na hapa huyu KILLY angekuwa Nigeria sasa hivi wasanii wa Bongo wangekuwa wanamuomba kolabo. Umeona bwana, wabongo supportini vipaji, acheni ujinga nyinyi. Huyu jamaa amechukia kweli mpaka kuna matusi mengine hapa siwezi kuyasoma, lakini hivyo ndo vitu ambavyo amevisema huyu jamaa, yani amevizungumza yani kwamba wabongo bwana wamsapoti huyu jamaa, anaona huyu yeye amemuona kwamba KILLY ana kipaji kikubwa sana, na mpaka amesema kwamba iwapo kama huyu jamaa angekuwa ni msanii wa Nigeria sasa hivi angekuwa mbali kiasi kwamba wasanii wa kibongo hapo angekuwa wanamuomba collab. Sasa anadai kwamba wabongo bwana wamsapoti kijana aende. Yeah, of course tukizungumzia KILLY, KILLY bwana ni msanii mkali na uwezo wake wa kuandika ni mzuri tu. Kitu ambacho watu wengi sana tulikuwa hatujawahi kuexpect, kwa sababu kipindi ambapo KILLY yuko Kings Music alikuwa ashine kabisa, yani alikuwa apewi ile ya time ya kutosha. Umeona pale Chidi ndo alikuwa anapewa air time zaidi, lakini baada ya kujitoa kwenda Konde Gang KILLY alishine. Tuseme ukweli, KILLY alishine na alitoa mahiti kama manne hivi pale akiwa Konde Gang. Umeona? Na pale tukamfahamu vizuri zaidi KILLY kwamba ni mtu aina gani, ana uwezo kiasi gani. Na sasa hivi alivyotoka, of course tunaona anafanya vizuri. Kama hii ngoma kwa mistari ambayo ameandika, mimi nimeona imenyooka. Mistari imenyooka na pia vile vile ametumia opportunity, kwa hiyo amemtaja mpaka Konde huko, kwa hiyo it means kwamba KILLY mwenyewe pia anafahamu game inataka nini. Kwa hiyo kummention Konde tu imekaa vizuri kibiashara ya hii kazi yao mpya. So ukiwa kama mdau na wewe pia bwana unaweza ukatuwekea maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha tu unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare, na cha msingi zaidi make sure, yani hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.